Lakini hata kama tumekoseana, mimi hata wale wamenikosea, hata deputy president, nasikia watu wakisema ati akuwe impeached. Hizo ndio ndareha uru na uru. I will not agree for the deputy president to be impeached. Yeah? As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached. Vile profesa ametuambia. Wakati wa hii reshuffle ilikuwa hapa juzi. Wengine mmeona wameleta ma superstars wao. Si mmeona Joho? Si mmeona Oparanya? Si mmeona John Mbadi? Sisi wale wetu wamerudishwa, wamechaguliwa, ona ũngĩthiĩ encyclopedia ndũngĩmenya mũndũ aumĩte nakũ na arorete nakũ.
Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Mheshimiwa Moses Kuria hatimaye amevunja kimya kuhusiana na mpango wa kumwimpeach naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na Moses Kuria amesema ya kwamba yeye hatoruhusu Rigathi Gachagua haweze kuwa impeached, licha na kuwa kulikuwa na utofauti hapo awali wakati naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa ana support one man one vote one shilling. Ilionekana kulikuwa na utofauti mkubwa kati yake na Mheshimiwa Moses Kuria. Lakini Moses Kuria baada ya kupoteza kazi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kama waziri wa utumishi wa umma, sasa ameamua kuungana na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ambaye walikuwa wanamzungumzia vibaya wakisema ya kwamba alikuwa ni mtu wa ukabila. Wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anaeneza siasa za ukabila. Lakini mtazamaji wangu, baada ya Moses Kuria kutoka kwenye serikali, sasa ameanza kuonelea ni vyema kumuunga mkono Rigathi Gachagua na ule mpango wake wa kutaka kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya, jambo ambalo Mheshimiwa Moses Kuria hakuwa anakubaliana nalo wakati alikuwa ndani ya mamlaka. Lakini sasa mtazamaji wangu, Moses Kuria amesema kwamba amemsamea Rigathi Gachagua kwa mambo yote ambayo yametokea hapo awali, na sasa yuko tayari kufanya kazi na yeye na kumsaidia ili asije kuwa impeached ndani ya serikali ya William Samoei. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia mtazamaji nakuomba uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.